Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kassim Kiduku amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo anajiandaa na mchezo wake ujao, pambano ambalo litapigwa tarehe 26 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2023. Ni pambano ambalo kila mmoja analitazamia kama pambano la kufunga mwaka kibabe sana, na pambano hili limeweza kuandaliwa na Peak Time Media chini ya Meja Seleman Semunyo. Sasa wakati akifanya mahojiano na moja kati ya chombo cha habari, Kiduku amesema yeye ni moja kati ya mabondia ambao kwenye taifa la Tanzania amekuwa akicheza na mabondia bora sana, na ndio maana pambano lake la mwisho pale Mwanza aliweza kupoteza kwa sababu Asmail Welem alikuwa bondia bora, na anaamini ya kwamba bondia yule hata angepata nafasi ya kucheza na mabondia wengine wangepoteza kama yeye ambavyo amepoteza. Kiduku na Welem walipata nafasi ya kupanda ulingoni, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 29 mwaka huu 2023. Bondia huyu kutoka Afrika Kusini, pambano ambalo lilipigwa kwenye ukumbi wa Malaika pale Mwanza. Kwenye pambano hili Twaha Kassim Kiduku alikuwa akitetea taji lake la World Boxing Federation Intercontinental, nazungumzia WBF, na kwenye pambano hili aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Kwa hiyo hoja ilikuwa namna ambavyo anajiandaa kuelekea kwenye hili pambano, lakini akawa amezungumzia namna ambavyo matokeo ya pambano la kwanza jinsi ambavyo aliweza kupoteza. Hata hivyo pia aliweza kuzungumza namna ambavyo amekuwa akishuhudia mabondia kadhaa wakiwa wanachagua wapinzani wa kupigana nao, jambo ambalo kwake amesema huwa halifanyi, na ndio maana mara nyingi sana amekuwa akipata matokeo ya sare na hatimaye tukawa tumeshuhudia pambano lake la mwisho kupoteza. Amekiri ya kwamba kuna baadhi ya mabondia wana tabia ya kuweza kuchagua wapinzani. Promota anamuita, anamwambia bwana, tunataka tuandae pambano na wewe, tunataka upigane na mtu fulani. Kwa hiyo baada ya hapo bondia anamwangalia yule mpinzani, mwisho wa siku anagoma, anataka abadilishiwe mpinzani. Kwa hiyo amesema kwamba yeye kwa upande wake huwa hashughuliki kabisa na kumchagua bondia wa kupigana naye. Yeye bondia yoyote yuko tayari kupigana naye, na ndio maana matokeo yake mara nyingi sana amekaa katika sare na pambano la mwisho tukawa tumeshuhudia akipoteza. Sasa baada ya kuzungumza hii kauli, wadau kwenye maoni yao wakawa wamemkumbusha tukio la Hassan Mwakinyo la hivi karibuni, pambano ambalo alipaswa acheze dhidi ya bondia Julius Indongo, bondia kutoka Namibia. Kwenye lile pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Puff Promotion, Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, pambano ambalo lilipangwa kupigwa tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Na sababu kubwa ambayo ilimfanya Hassan Mwakinyo asipande ulingoni ilikuwa makubaliano ya Hassan Mwakinyo na promota yalikuwa yameenda tofauti, na Hassan Mwakinyo mwisho wa siku akawa amegomea kupanda ulingoni. Lakini mbilinge ikawa kubwa, tukawa tumesikia kila mmoja akizungumza baada ya Hassan Mwakinyo kugoma kupanda ulingoni. Promota akawa amesema mchakato wa Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni ulikuwa na sarakasi nyingi sana. Kubwa zaidi, alikiri akaweka wazi kwamba Hassan Mwakinyo alikuwa anafanya sana machaguzi ya bondia ambaye atapigana naye. Moja kati ya changamoto kubwa ilikuwa imejitokeza, promota anasema alikuwa akiandaa mpinzani, Hassan Mwakinyo anamkataa, na mwisho wa siku Hassan Mwakinyo akawa amebeba jukumu la kuweza kuchagua mpinzani. Kwa hiyo kauli ya Twaha Kassim Kiduku kusema kwamba yeye hana muda wa kumwambia promota aweze kumwandalia bondia fulani, watu wakawa wamehusisha sasa scenario ya Hassan Mwakinyo kuchagua bondia na kusema kwamba hili ni kama dongo limeenda kwa Hassan Mwakinyo aweze kubadilika, aache ubabe kwenye mchezo wa masumbwi, akubali kile ambacho anaandaliwa na promota ili aweze kuonyesha uwezo wake kama vile ambavyo Twaha Kassim Kiduku akiwa yuko radhi kucheza na bondia yoyote yule. Lakini pia baadhi ya wadau wakawa wanasema kwamba kwa upande wa Hassan Mwakinyo issue yake ilikuwa anachagua bondia ambaye anaweza akamrudisha kwenye game. Hakutaka kucheza na mabondia ambao wako chini ya kiwango chake, kwa sababu akicheza nao manake kama atapoteza basi Hassan Mwakinyo kiwango chake kitashuka na yule ambaye yuko chini kiwango chake kingeendelea kupanda. Kwa hiyo wengine wakawa wanakubaliana na msimamo wa Hassan Mwakinyo kuweza kuchagua bondia mzuri ambaye angeweza kumpandisha na kumshauri Twaha Kassim Kiduku naye awe na msimamo wa kuweza kuletewa mabondia wenye tija, ili akiwa anajituma na kupata matokeo mazuri basi aweze kumsogeza katika nafasi nzuri kwenye mchezo wa masumbwi. Kwa upande wako wewe ulikuwa una maoni gani kwenye jambo hili? Tukutane hapo kwenye comment.
Kikubwa zaidi nimekaa mimi na walimu wangu Makocha wangu na uongozi wangu. Shona bwana, maana sasa hivi pia kuna mtu mwingine waga anakuja pale tuna train bondia mmoja anaitwa Ngwila, lakini naye ni mtu mmoja ananipa mifumo. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi nitaendelea kutrain vizuri na naamini nitafanya vizuri zaidi siku hiyo.
Na Watanzania walisema kama walivyosema kwenye mkutano wa waandishi wa habari, walishauri sijui ubadilishe mwalimu na maneno mbalimbali, na vile vile walisema kwa baadhi ya mechi ulizokuwa unacheza zilikuwa ni unaletewa viazi, lakini pale umeletewa miongoni mwa bondia ambao wapo vizuri na wameweza kukukalisha. Sasa unalipi la kuambia wenye kidomodomo ama wale ambao walikuwa wanakubeza baada ya kupoteza?
Sidhani labda kama kuna mtu aliwahi kuongea hivyo. Sijui, lakini naamini Watanzania wanajua katika bondia ambaye basi sichagui bondia, nileteni huyu, nileteni huyu. Ni mimi promoter naita bwana, kuna bondia huyu hapa yakubali kucheza naye. Shona, na mimi katika bondia ambaye nimeongozwa kuletea mabondia ni wagumu na wakali ni mimi. Ushindi wangu natumia nguvu sana kuliko wenzangu wanaletea bondia raundi ya kwanza apoteza, ila mwisho wa siku kuna Tanzania wengine mtu kwa wengine hajui ngumi, mtu akapigwa chini tukaenda chini, mtu kamaliza ajua huyu ndo mwenyewe, hapana, ila hajamwangalia alopigwa yukoje. Shona bwana, kwa hiyo mimi naletea mabondia wagumu na wazuri pia. Kwa hiyo na kama sasa hivi naletewa huyu Muhammad nani huyu? Ngwila, si Ngwila nani?
Mohamed Sedieli.
Biele. Ushaona bwana. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni mgumu. Nimwangalie vizuri, ni bondia mgumu na naamini nitafanya. Naamini pambano langu mimi itakuwa zuri.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.